Umefuata nini hapa? Eh? Sinaongea na wewe, na maana wewe hujui kuongea. Yaani imekuwaje umepita nyumba zote mpaka unaingia kwenye hili geti? Yaani imekuwaje mpaka unajua nashindwa kuelewa. Wewe ni mwizi? Sasa kwa mfano hapa nikakuitia mwizi utakataa? Kwa jinsi hivyo ulivyo kama chokola. Utakataa na kuuliza? Kwa hizo nyumba zilizopita huko nje ambazo hazina mageti zipo tu zimekaa kaa huko makopo hamna. Umeona hii nyumba ndo kuna makopo, si ndio? Sinaongea na wewe mpuzi wewe. Hivi nyinyi vijana mna matatizo gani? Hamuogopi hata nyumba, yaani hujaangalia hata hadhi ya hii nyumba kabla hujaingia. Eh? Wewe mbwa kuongea hujui? Eh? Sina kuuliza wewe, wewe kuongea. Hujui kuongea? Eh? Odimbe. Odimbe!
Naam bosi. Naam bosi.
Unaweza kanielezea hichi ninachokiona hapa?
Hapana bosi, simtambui mtu.
Hapana nini? Huyu ameingiaje humu?
Nilienda kupiga kamswaki bosi hapo nyuma, nikasema acha nitoke kwanza nikapiga kamswaki hapo nitarudi.
Hivyo una akili timamu? Unaenda kupiga mswaki, unashindwa kufunga mlango?
Amani bosi, nilipita kidogo nilikuwa kupiga kamswaki hapo nyuma.
Sasa sikia, yaani nyinyi inaonekana lenu moja. Huyu naomba umtoe, sitaki kumuona. Afa kishatoka huyu na wewe pia nakufukuza kazi.
Samahani madam, kidogo tu nilipitwa naenda kupiga kamswaki mara moja tu nilitoka hapo. Hapana bosi, usifukuze kazi.
Nasema hivi naomba mtoe, sitaki kumuona kwenye macho yangu.
Ulikuwa unataka nini?
Dada. Lakini mbona unamfukuza mkaka wa watu? Kakosea nini? Mtu kaja tu hapa kuchukua makopo dada, afu unamfukuza hivi kama mbwa kweli? Huyu naye ni binadamu dada, lakini
Unajielewa unachokiongea wewe? Nisikize nikwambie, tafuta kwako. Sawa, uwe na geti kama hili, alafu uliache wazi. Hao unaosema wenye kazi zao waingie. Wakishakuibia ndio utaelewa tunachokiongea. Tena naomba usiwe unaniingilia kwenye maongezi yangu. Umenisikia?
Lakini
Eh, nyamaza. Toka! Toka!
Kaka samani. Samani kakaangu.
Pasipo samani.
Pia samani kwa kukusimamisha mtu kama mimi. Nipo hapa kwa niaba ya dada yangu. Naomba msamehe sana dada yangu, maana sikupenda kile kitendo alichokufanyia kule nyumbani. Na kuomba kwa hilo.
Naomba unisikilize. Unajua ni wanawake wachache sana ambao Mungu kawajalia kipato na akaanza kututhamini ambao sisi tuna hali ya chini kama hivi. Kwa sababu hii kazi ndio ambayo inanifanya mimi naendelesha maisha yangu na kula kupitia kazi hii. Pia hata mdogo wangu namsaidia kupitia kazi hii. Kwa naumia sana pindi mtu anapodharau kazi yangu, kwa sababu ndio ambayo inaniingizia mimi kipato.
Iliniuma sana dada yako kuniongelea maneno makali na kunifukuza kama mbwa katika nyumba yake. Niliumia sana. Na iweje uje kumwombea samahani wewe? Yeye ndiye ambaye alionikosea na sio wewe. Yeye ndiye napaswa aje kuniomba samahani. Nadhani utakuwa umenielewa dada yangu.
Ndio maana nimetanguliza samahani na pia nipo hapa kwa niaba yake. Unajua sisi binadamu tumetofautiana mioyo. Sio kila mtu mwenye maisha mazuri ni ana roho mbaya. Haipo hivyo. Ila kuna vitu mtu utakuta anapitia ndio maana anakuwa hivyo. Ndio maana naomba msamaha kwa niaba yake. Pale alighadhibika tu kwa kukuona vile alafu hakuwa na taarifa na wewe. Kwa hiyo naomba umsamehe dada yangu. Na kingine, kama hutojali, naomba unipe nafasi nikusaidie chochote kile ambacho utakuwa hauwezi kukifanya.
Ondoa hofu juu ya hicho. Kwa sababu mimi ni mwanaume mpambanaji, napambana. Na pia hicho kipato ambacho Mungu amewapatia, hata mimi nafasi yangu itafikia, lazima atanipatia kama nafasi mlionayo. Kwa hiyo jua hicho kitu, ondoeni hofu juu yako wewe. Nadhani utakuwa umenielewa dada yangu. Uwe na mchana mwema.
Ee Mungu, usiwaangalie na hao watu wanaoteseka hivi, waonee huruma. Dada, kuna kitu naomba nikushauri dada yangu. Unajua maisha hatuendi hivyo kama unavyotaka yaende wewe. Ndiyo sisi matajiri humu ndani tunakula vizuri. Hiyo isiwe sababu ya kuwadharau watu maskini ambao hawajiwezi. Ukisema kwamba uwadharau wao, hujui ni nani siku atakuja kutusaidia sisi. Haya maisha sio kwamba tumefika sana sisi. Dada, naomba tu tunawasaidia watu ambao wenye uhitaji. Kulikuwa kuna haja gani ya yule mkaka kumshutumu vile, kumsema vibaya, kumtilia maneno ya kashfa? Hujui ni sababu gani imemfanya yeye afanye hivyo?
Umemaliza kuongea?
Hapana, sijamaliza.
Endelea. Hebu nikuulize kwanza swali. Mimi nani yako?
Ni dada yangu.
Na unatambua kama mimi dada yako, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa nini unapenda kuwa upande wa mtu mwingine? Mtu ambaye hajui unakula nini, unavaa nini, unaishije, maisha yako yanaendaje, hajui kama maisha yako nayaendesha mimi, hajui chochote. Kwa mfano ikatokea labda ukaumwa au ukapata shida yoyote, unahisi yule kapuku ambaye unamtetea hapa atakuja kukusaidia? Hebu nisikize kwa makini mdogo wangu. Katika maisha yako ondoa fikra ya kuwasaidia au kuwazingatia maskini. Maskini sio mtu wa kumuonea huruma. Jiangalie wewe na maisha yako. Yaani utakuwa ujue sasa hivi natakiwa niendeshe maisha yangu vipi, nipate pesa, niwe kama dada yangu au niwe kama mwanafamilia yoyote ambaye anajiweza. Sasa hivi unakaa na dada yule kaka siji, alafu ananisaidia nini mimi? Haya ndo kwa mfano nishamfukuza, nishamtoa, nimepungukiwa nini? Nimekatika kidole maybe mkono au mguu, au nimepata chongo, pesa zangu hazijaingia. Si maisha yangu yanaendelea, nakula ninavyotaka, nashiba ninavyotaka mimi. Na unavyosema kwamba mimi sijui mwisho wangu, mwisho wangu mimi naujua. Kila binadamu atakufa, lakini nitakufa nikiwa kwenye hali nzuri. Si unaelewa? Nitazikwa sehemu nzuri. Unanielewa? Na nitazikwa kiheshima. Sasa unavyofikiria wewe mtu kapuku kama yule ndo kafa hapo kadondoka nje ta? Atazikwaje yule? Kama sio kupelekwa huko kwenye sita au atakutupwa huko. Yaani yupo kama takataka eleweki, nani atakayemzika? Sikia nikwambie, ubinadamu huo mimi sina. Wema huo unaotaka wewe mimi sina.
Haya ndo maisha yangu na siwezi kubadilika. Na simuogopi yoyote ambaye hanifikii kwa chochote. Unanielewa eh? Unanisikia? Alafu iwe mwanzo na mwisho kunikalisha mimi kikao na kuanza kuniambia dada, nataka nikushauri. Huna cha kunishauri, labda mimi ndio nikushauri wewe. Umenisikia? Nimesema iwe nini?
Mwanzo na mwisho.
Good girl.
Natamani siku moja dada yangu abadilike ili tuweze kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Sipendi haya maisha anayoishi dada yangu. Ee Mungu, naomba msaidie dada yangu siku moja awakubali maskini na kuwasaidia.
Oa Baria njoo. Kwani wewe Baria mwanangu unanichukuliaje? Eh? Yaani wewe unanionaje kichangu? Unachukulia kawaida, unachukulia simple au sio? Eh? Oa wewe umjengo babako. Umjengo mamako. Kajenga familia yako gani? Eh? Oya Baria nisikilize mwanangu. Wewe usinipandishe mashetani yangu nikakuonesha sura yangu ya tatu. Kichangu, nipe dusko langu ndo tutaelewana mimi na wewe. I swear for my God, oya. Nipe dusko langu.
Mimi naomba radhi kwa muda ambao nimekupotezea, kwa sababu siku mbili hizi nilikuwa sipo sawa kiafya. Kuona kwa nini nitakupatia pesa yako kwa wakati.
Oya babu, usinitilie huruma mzee. Mimi sija kwa huruma hapa mzee. Oya wewe, ninyoshe maelezo, usinitilie huruma mzee. Nipe dusko langu, sitaki maelezo.
Naomba muda tena, kwa sababu nimekuambia hapo awali nilikuwa sipo sawa. Mimi nitakuletea ya. Nipe muda, nitakuletea pesa yako.
Nikupe muda? Muda gani unazungumza wewe? Eh?
Wiki mbili tu nitakuwa nimekamilisha.
Oya wewe, nisikilize usiongee, unaongea nini? Wewe vipi wewe? Wewe mimi nishakuacha sana hapa. Nishakuja sana ukanizungusha. Bado nikupe muda? Oya wewe mzee. 4-5 azunguushwi kichangu. Oya wewe mavi yako ndo ajira yetu. Bali ya geto. I swear. Oya wewe nisikilize wewe maba. Kwani nyinyi wanangu mnatafutaga nini? Eh? Mbona kama hivi kichangu mnatafuta watu ile waanzishe balaa nini watu tuonekane watu wa ovyo sio? Ni ahadi langu na nipa lini?
Nipe kama wiki mbili, nitakuwa nimekamilisha pesa yako, kwa sababu na kiwango kidogo sana cha pesa hakijaweza kuenea. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili ukinipa, mimi nitakuwa nimemaliza hesabu yako.
Eh? Oya nisikilize Baria. We mwana ujue. We mtoto wa kiume kuna muda ni sometime moja ile naona bwana huyu mtoto wa kiume mwenzangu nini na magani vipi nimwache. Lakini mwanangu unanichukulia mimi hizi. Yaani unanichukulia mimi poa. Yaani wewe kila siku wewe unataka le unizungushe tu mwanangu kesho kesho kutwa kesho kesho kutwa. Oa sasa nisikilize kichangu. Umeona hizo wiki mbili ulizoziongelea wewe hizo nyingi. Mimi nakupa wiki moja tu. Eh, nakupa wiki hiyo. Wiki moja siku 7 nataka hela yangu. Nahitaji pesa zangu mzee. Oa wewe ukija kuiona tena hii sura kichangu. Oa mimi nafunga mlango ukija kuniletea maneno.
Usifikie huko. Mimi nakuahidi katika hizo wiki mbili ambazo umezonipa, mimi nitakuwa nishakamilisha kila kitu.
Nishakupa muda, sitaki uongee tena. Nakwambia vile. Siku 7 nataka pesa yangu. Nisipopata pesa yangu hizo ndani ya siku 7 nakuja kufunga hapa. Afu vitu vya ndani vyote halali yangu. Jitoe akili. Afu uone mimi kitu gani nafanya.
Odimbe. Odimbe.
Eh, kabosi.
Mbona unalala hivi?
Hamna bwana, sijalala. Nilikuwa nimejipumzisha tu hapa, kichwa kinauma sana.
Kwa hiyo unasahau hadi kazi yako.
Hamna bwana, unajua bwana, mimi binadamu inabidi nipumzike kidogo. Afu ishu na kazi ninafanya hapa ni ngumu aisee. Yaani kukaa kulinda hapa usiku mzima aisee, unang'atwa na mbu vibaya mno. Vipi lakini niambie.
Safi.
Mkabosi kapo?
Eh, yupo huko ndani. Tena naona bahati kabisa nimekuja mimi. Akija yeye, sijui hata ungekuwa kwenye hali gani saa hizi.
Achana naye bwana, yule bosi yako kana mdomo sana. Yaani kana mdomo, kana chamba chamba sana, kana fiku fiku kibao. Huyu mtu wapi? Kana chamba, kanaongea mashudu sana.
Hapana. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Hivi unajua nini kuhusu yule mkaka wa asubuhi pale aliokuwa anaokota makopo?
Unajua kuna kitu ndio kuniambia kizuri. Sasa niambia kuhusu yule taira ule mokota makopo wa mtaani mzee. Ule chizi tu wa mtaani mzee cha ajabu. Yule hana issue yoyote. Sasa nakusaidia nini katika maisha yako ule?
Yaani Taila chizi. Wakati mtu ana akili zake kabisa yule. Na sijapenda vile dada alivyokuwa anamfokea, anamdhihaki. Kwa nilikuwa naomba tu unielekeze labda pengine anapopatikana, nikamwombe msamaha kwa niaba ya dada.
Bana mimi siki bana mimi bwana tuachane kwanza na hayo kwanza chini. Unajua mimi nakupenda sana. Sema ndio unashinda kunielewa hata kwa asilimia hata kwa hata kidogo, yani unielewe jinsi ninavyokupenda katika moyo wangu. Au mpaka nifariki ndio ujue kama mimi nakupenda. Nielewe seji. Mimi nakupenda ni. Yule taira atakupa nini sasa yule? Kwa sababu ninavyoona ninavyokuona kabisa naona kama ushaanza kuzimika kwake. Yaani ushampenda, ni wazungu wanasema usha love nini sijui. So hivi bwana ji. Nielewe hata kidogo sasa mimi nakupenda chali yangu kutoka nini nateseka vibaya, nateseka sana. Yaani hapo nyewe nilipolala hapa sasa nimekuota.
Yaani mimi nakuuliza jambo la maana, vitu vya maana. Unaongea upuuzi kama huu.
Kwa hiyo unavyonitazama mimi kabisa, yani unavyoniangalia usoni mimi kukuongopea labda kukaa naye ukataniataniana kweli. Mimi simfahamu yule kijana. Mimi nakupenda ji. Yaani tufanye mchakato yani dada yako mimi tunamuua ule tunamkili mbali yani. Afu sisi mali tunamiliki sisi wote wawili. Hapa hapa getini tunamchukua ile taira yako ile chizi tunamweka hapa getini hapo nampenda penda sana. Unikubalia tu ombi langu. Mimi namtafuta ule chizi chizi ule na plani zetu zikienda vizuri. Tunamuoa dada yako. Yaani njia yote tutafanya tumuoe dada yako afu mali zetu tunamiliki zote mimi na wewe tunakula bata. Afu ile taira aliyokuja hapa tunamweka getini. Unaona semaje?
Yaani mbona kitu ninachokuuliza na wewe unavyonijibu ni tofauti. Unakujua anapopatikana au hakujui? Au labda pengine labda kuna siku umepita huko njiani ukamwona hata mtu aliyotanguzana naye. Uniambie basi niende nikamfuatilie mwenyewe nijue wapi anakaa.
Sasa kwani ongea mara ngapi unajua kama mimi simfahamu yule kijana? Basi nenda kamuulize dada yako humo ndani. Ji, unanisonya. Tayari. Ndio bwana jilalie zangu bwana. Lakini ataja kwenye mfumo tu yule. Ni mwendo wa spako tu.
Ulikuwa wapi?
Nilienda hapo dukani, kuna vitu vyangu nilienda kuvifuata.
Vitu gani ambavyo unaenda kufuata dukani mimi mwenye nyumba sijui? Wakati kila kitu kikiisha humu unaandika, nakupa pesa, unafuata. Mbona sijakufanyia hivyo?
Ni vitu vyangu tu binafsi dada.
Hivi unajua nimekaa muda mrefu sana hapa nakusubiria wewe.
Ushaanza tabia ya kuzurura huko nje. Unaenda kufuata nini wewe? Kitu gani unachoenda kufuata? Wewe usiniambie umeenda kumfuata mpumbavu mwenzio huko nje, sio umtafute, sio umfanyeje? Yaani sitaki kusikia hiyo kitu.
Hapana dada, sijafanya hivyo.
Sina mtoto wa kike huko ndani. Mpaka sasa hivi ninavyoongea chakula hakijapikwa. Unataka mimi ndo nikupikie? Nihangaike kutafuta pesa, nihangaike kujichosha, na ndani kazi za ndani pia nifanye. Wakati wewe mdogo wangu upo. Au unataka nitafute mfanyakazi? Maana tuko wachache, nimekuweka wewe, nimekuamini. Sasa hivi unatakiwa chakula kikishaiva, nyumba iwe safi, lakini unatoka unaenda kuzurura dukani, sio umeenda kufuata nini? Hicho unaenda kufuata kiko wapi?
Nimevikosa na ndio maana nimerudi.
Ndio mdogo wangu. Ulipolala wewe mimi ndo nilipoamkia. Endelea kunengeneka huko nje. Ukipata shida yoyote, huko ndani kwangu hautoka. Umenielewa eh? Natoka. Nikute kila kitu kipo sawa.
Amna, hata usisumbuke, mimi hata sikai ndugu yangu.
Dada kaa.
Amna, shika. Humu hapa kuna chakula pamoja na matunda. Nitakusaidia kwa leo.
Asante dada kwa ukarimu wako na moyo wako mzuri. Na hiki kidogo cha nipa. Mungu akuzidishie.
Amina. Hivi hapa unaishi na nani?
Nakaa na kaka. Sasa hivi katoka. Kaenda kanipiga zake. Rudi sasa hivi.
Sawa, basi jitahidi hichi chakula ule, kunywa maji mengi, usisahau kumeza hizo dawa. Aya, mimi nikuache.
Bye. Sawa. Bye.
Aya.
Katobo.
Shikamoo kaka.
Katobo. Hichi chakula umekitoa wapi?
Na dada wamesaidia. Wakanipa hiki chakula.
Dada akakusaidia? Ni dada yupo yeye kusaidia hichi chakula?
Ndio.
Utakuwa umeomba. Kwa sababu ni mara kadhaa nishakwambia sihitaji wewe unaombaomba. Kwa nini unapenda kuombaomba wewe Katobo wewe? Kwa nini unataka kunizalilisha mimi kaka yako? Napambana kwa ajili yako, unaanza kuombaomba chakula kama hivi ndio nini? Naomba unisikilize. Hata kama tuna maisha ya chini sana mdogo wangu, ila hatujafikia stage ya kuomba chakula kama hivi. Mdogo wangu, mbona unataka kunizalilisha sasa? Imefikia stage wewe sasa hivi unaanza kuomba chakula. Ni mara ngapi nakwambia sihitaji tabia hiyo Katobo? Shida ni nini wewe? Wewe shida kujitambua. Sijui kapatwa na nini mdogo wangu. Sasa hata riziki ambayo mimi naipata namletea mdogo wangu ameona haitoshi sana, anza kuombaomba mtaani. Anataka nimpe nini mtoto? Umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukujulia hali. Vipi, unaendeleaje?
Wewe hali yangu inakuhusu nini? Na nishakwambia kaa mbali na maisha yangu. Kwa nini unanifuatilia sana wewe? Ni mara ngapi nimekwambia usinifuatilie mimi? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini wewe? Eti una shida gani?
Samahani. Vipi, mwenye nyumba wako umeshamalizana naye?
Hayakuhusu. Wewe mwenye nyumba yangu anakuhusu nini? Alafu binti wewe ni king'eng'a sana. Acha kunifuatilia. Fanya maisha yako.
Samahani. Vipi, mwenye nyumba wako umeshamalizana naye?
Haikuhusu. Wewe mwenye nyumba yangu anakuhusu nini? Mbona ni king'ang'a sana wewe binti? Fanya maisha yako, acha kunifuatilia maisha yangu. Shida nini? Nisikilize. Kuanzia leo sitaki kukuona katika nyumba yangu.
Samahani, sio kwa ubaya lakini.
Lazima utakuwa unielewe. Fanya maisha yako. Nimeshakwambia sitaki unifuatilie. Kwa nini unanifuatilia? Umetumwa? Mwambie aliyokutuma. Nashindwa maisha yake. Sitaki unifuatilie tena. Acha kunifuatilia. Shenzi wewe.
Ina maana Ndeka sio kaka yako wa damu?
Ndio. Aliniokota tu. Lakini namshukuru Mungu. Nakula kwake na lala kwake. Na kanipa elimu ya kula. Nasoma shule. Na pia anilea kama mimi mdogo wake.
Sijawahi kupata matunzo yoyote kama sio kaka Ndeka. Nilikuwa huko mtaani kama mtoto chokoraa, na mikate ya watu wakitupa nachukua na kula. Namshukuru Mungu kanisomesha shule, napata elimu.
Kwani Ndeka anafanya kazi gani?
Anafanya kazi ngumu sana, na hela yenyewe anapata kwa taabu sana. Anatoka hapo asubuhi alfajiri, anarudi usiku, na muda mwingine anarudi bila hela, muda mwingine harudi hata na chakula. Na kazi yake ngumu sana, anaokota machupa au machupa anaokota ndio tunaendesha maisha yetu kwa taabu sana.
Du, pole sana. Kwani wewe hauna wazazi au ni yatima?
Sawa, mimi ni yatima, nilipotezana mamangu na babangu, lakini siku moja tu Mungu atajalia nitaonana na babangu na mamangu.
Pole sana. Na imani ipo siku utaonana na wazazi wako.
Asante.
Lakini kama mkiwa na shida yoyote ile, usisite kuniambia. Nitakuwa nawasaidia kadri ya uwezo wangu.
Sawa dada.
Samahani, sikutarajia kugongana na wewe.
Sawa, hakuna shida.
Samahani. Vipi lakini mgonjwa wako anaendeleaje?
Mgonjwa yupi unaomzungumzia?
Mimi namzungumzia ule dogo.
Oh, anaendelea vizuri kwa sasa.
Basi sawa, nilitaka tu nijue hali yake.
Haya, sawa.
Katobo. Katobo. Uko ndani. Katobo.
Shoka.
Marahaba, ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo kwa Mama Fatuma.
Katobo. Unashindwa kujisomea, unaenda kufanya michezo. Na vipi hela ambayo iko juu ya meza?
Nipa daji.
Sasa unakuwa omba mdogo wangu, si ndio?
Hapana kaka.
Hivi ndio mbona unataka kunidhalilisha wewe? Unashindwa kuridhika na kidogo ambacho unakipata humu ndani? Unaamua kuomba sasa hivi. Unajitambua wewe? Naomba unisikilize. Mimi natoka. Nikirudi sitaki kuikuta tena hiyo hela juu ya meza. Nadhani utakuwa umenielewa. Nataka kunizalisha sana mdogo wangu. Ila kwa nirudi nikute hii hela bado iko ndani. Sasa utakuwa umenielewa.
Msaada. Brother, naomba msaada. Toka asubuhi sijala, na kila ninayejaribu kumwomba msaada ananipiga na kunifukuza.
Unakaa maeneo gani?
Naishi midaa kwa Mwarabu.
Pole sana.
Asante.
Unajua sisi ni wanadamu, kila mmoja ana nafsi yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuthamini hali ambayo unapitia wewe. Okay, sawa.
Asante sana brother. Kwenye dunia binadamu mwenye moyo kama wako ni wachache mno. Mungu akuongezee ulipotoa. Vipi brother, unaitwa nani? Ili nikipata wasaa nimwombe Mwenyezi Mungu akujalie akuongeze.
Mimi naitwa Ndeka, ila na mimi ningependa nikufahamu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paso.
Nafurahi kukufahamu. Hiyo itakusaidia kwa siku ya leo.
Asante sana ba.
Kaka, kwani tunaelekea wapi? Na isitoshe tumetembea umbali mrefu.
Isitoshe mimi njaa inauma.
Mdogo wangu Katobo, kiukweli hata mimi sifahamu tunakoelekea, ila tuwe wavumilivu kwa sababu Mungu ndiye ambaye anatusimamia.
Sisi tunajijua kama si maskini. Kwa ajili gani tumletee dada jeuri daji alikuwa kashakubali kutusaidia.
Nisikilize mdogo wangu, hawa ni watoto wa kike. Usisubiri kupewa msaada na mtoto wa kike, kwa sababu hawa ambao wanaweza kukusaidia ndio baadaye kuja kusema mtaani kwa mabaya, watajinadi kwamba hawa watu nawasaidia. Huoni kama utakuwa udhalili upande wetu? Naomba nisikilize ndugu yangu, na kwamba tuondoke, Mungu atatusimamia.
Kaka, tuishi kama wanavyotaka hawa, tusiishi kama tunavyotaka sisi.
Tuongee kaka, unajua ni mtu wangu wa karibu sana. Mimi nimekuja kwako hapo kuomba msaada, kwa sababu kipindi hiki napitia situation ngumu sana kaka. Kwa nikaona hakuna budi nije kwako kama mtu wangu wa karibu kuomba msaada. Na unatambua fika mimi nakaa na mdogo wangu Katobo, hata yeye pia amefukuzwa shule kwa ajili ya ada. Nakuja kuangalia sasa hivi kipato changu kimekuwa ni cha chini sana, hali yangu imekuwa ni duni sana kaka. Kwa hiyo naomba nipate msaada wako, kwa sababu kipindi hiki napitia ni kipindi ambacho ni kigumu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiende kwa ndugu yangu Tonge. Kwa nimefika kwako kwa ajili ya kuomba msaada kaka, naomba unisaidie.
Wewe mwanangu vipi wewe? Yaani kila siku ni mtu wa kuomba msaada tu, si ndio? Unashindwa kujitafutia, mtoto wa kiume. Sasa wewe ile kila siku unafika unagonga mageti ya watu, yaani ndio kazi yako yani, kugonga mageti ya watu na kuomba msaada. Wewe ni mtoto wa kiume bro. Unashindwa kupambana kule ukatafuta pesa kuishi wewe na mdogo wako kumhudumia vizuri sijui. Si ndio? Eh. Kwa mimi mtoto wa kiume nipite kutafuta, si ndio? Nizipate nikuletee wewe nikubwa kama mtoto wa kike, yani kama mke wangu, si ndio? Ndio unaishi hivi. Mtoto wa kiume haombi pesa bro. Mtoto wa kiume anaomba mipango ili afanye kazi apate pesa. Na usipoangalia mji utakushinda. Utatoa mpaka jicho la tatu. Ushaelewa? Oya, hebu ondoka. Oya bro. Ondoka.
Ni kweli kaka, ila sinaona mdogo wako anapopambana. Ila licha ya kupambana kwangu, kipato ambacho nakipata ni kidogo sana. Ila kulingana na changamoto za sisi binadamu, tumeambiwa kutafuta, hasa sisi watoto wa kiume, kwa hakuna budi kupambana. Lazima tupambane kama watoto wa kiume.
Sawa, kama mimi mtu wako wa karibu. Wewe lini umenipa mimi msaada? Eh? Mimi si mtu wako karibu. Lini umenipa mimi msaada? Yaani kila siku nikupe mimi urafiki wa tairi na lami, si ndio? Linaisha tairi tu, lami iko vile vile. Au sio? Hebu ondoka bwana, usicheleweshe muda. Kuna kazi yangu nafanya hapa ndani.
Hivi Tonge, kwani kuna maana gani ya kumdhihaki yule mkaka hapo nje? Kama ulikuwa hautaki kumsaidia, si bora ungemwambia kwa mimi sina uwezo wa kukusaidia. Sio mtu unampa maneno machafu na mdhihaki. Ungevaa wewe kiatu chake, wewe ndo ungekuwa yeye. Afu unaenda kuomba sehemu msaada, mtu anakupa maneno machafu kama yale, ungejisikiaje? Au unakiona kile ulichokifanya hapo nje unaona kipo sawa kabisa, si ndio?
Sasa yule mwokota makopo unakuja unamtetea, anakusaidia nini? Ndio kwanza katoka huko kaja kuniomba mimi pesa nimpe ili akale, lakini wewe bado unamtetea yule. Ah, mimi jua umekuja tuliongelee swala letu ambayo bado mimi nahangaika nalo kwako, lakini unakuja unaongea maneno ambayo hata haya. Why?
Mambo gani haya ya kuongelea mimi na wewe? Ili hali mtu anakuja kuomba msaada tu unamkatalia. Hapo tutaongea mimi na wewe nini? Sioni kama kuna muda sahihi wa kuongea mimi na wewe mama. Uwe na siku njema.
Je, yule kijana yule mchafu kuoga ni shida. Bado tunampa time, tunampa muda kukaa hapo kumuongelea. Haiwezekani. Hebu tuongee swala letu kwanza. Ndio cha muhimu.
Umesikia yule hana akili vizuri? Angekuwa hana akili vizuri, angekuwa anakula majalalani, asingekuja hapo kwako kuomba msaada. Kama hutaki kumsaidia, naomba siku nyingine usirudie tena kumkashifu. Nadhani umenielewa.
Ji. Fine.
Kwa mimi ninavyojua kuhusu Ndeka, ni mtu pisi sana, ni mtu anapenda kusaidia watu, ni mtu anajali thamani ya mtu yoyote. Na chengine, hali yake ni ya shida sana. Mimi yangu ni hayo tu nilokufikishia, sina nawajua mengi, ila ukimsaidia itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu kwa kazi anayoifanya si nzuri, anaokota makopo ndio apate kula, ila hivyo hivyo tu moyo wake huo huo anao, ila kwa moyo wake huo huo anawasaidia watu wasiojiweza, japo kwa yeye mwenyewe hajiwezi. Naomba umsaidie kwa hilo.
Sawa, kwa sababu umesema ni mpambanaji, anajituma, hakuna shida. Ila mimi kama tulivyoongea, kila kitu kinachohusu wao usinifiche, naomba uniambie. Alafu na kuhusu pale anapokaa, kila kitu kitakuwa juu yangu, ila asijue kitu chochote kule kama mimi ndo ninayemsaidia.
Sawa, hilo ondoa shaka kwangu, hilo limeisha. Hofu kwako,
Sawa, kama ni hivyo. Ila kama tulivyoongea, kila kitu kinachomhusu Ndeka, naomba usisite kuja kuniambia. Alafu pale mnapokaa, kuhusu kodi, kila kitu itakuwa ni juu yangu, ila usije kumwambia Ndeka kama mimi namsaidia yeye.
hilo ondoa shaka kwako, hofu kwako.
Haya, sawa.
Basi poa, baadaye.
Poa.
Karibu, hapa ni nyumbani, jinsi kama kwenu, jinsi kuwa huru, kwa sababu ni mwanaume mwenzangu. Nisipokusaidia wewe, nitamsaidia nani?
Sawa ndugu yangu Maro, mimi nishakaribia, ila unajua umenikaribisha kwa furaha pia kwa upendo, ila tambua sijaweza kuchangia kitu chochote hapa kwenu, na wewe hapa ndo kwenu. Kwa nini imekaeje?
Kuhusu hilo swala, ondoa shaka kabisa, kwa sababu mimi zaidi ya ndugu yako, wewe ni mtu mwema Ndeka, ni mtu unajua thamani ya utu, ndio maana mimi nimekusaidia. Wewe ni kama ndugu yangu. Na vipi kuhusu Katobo? Mbona sijamuona?
Katobo kalala ndani.
Kuna shida yoyote?
Hapana, kwa kipindi hiki hakuna shida yoyote zaidi ya msaada ambao umeweza kutusaidia kuja hapa kwenu, ila mimi napenda utupokee kwa furaha na upendo.
Hilo ondoa shaka. Okay, basi sawa. Karibu, hapa ni nyumbani, jisikie huru, chochote unachotaka unaweza ukapata.
Nashukuru sana, sikutegemea kama ungeweza kuwa na moyo wa upendo kama huu. Asante. Mungu akuzidishie, akupe moyo kama huo.
Haja kushukuru sana. Mimi ni kama wewe tu, ila kuna muda vitu vinafikia malengo unayotaka, na wewe na imani atafika malengo yako.
Je, unajua ile jana nilishindwa kukuelewa kwa kweli. Sikuona sababu ya kumzungumzia yule mtu kwa kuwa hakuwa na afya yani kwa upande wetu. Yaani hata yale maongezi tulikuwa kama tunaongelea yule mtu hayakuwa na afya kwa upande wetu. Na sielewi sasa hivi pia mienendo yako naona kidogo imebadilika, haujali kama ile zamani, lakini pia hauonyeshi mapenzi yale ambayo nilikuwa na enjoy kwako. Sasa sijajua nini kinaendelea.
Hamna shida yoyote ile. Alafu na mbona hata sijabadilika, ila jana kilichonifanya nifanye, mtu amekuja anakuomba msaada, alafu tena wewe unamkashfa, unamdhihaki, kile kitu ambacho mimi hakikunifurahisha kabisa. Unajua kabisa una uwezo wa kumsaidia yule mtu, kwa nini usingemsaidia hata kidogo tu? Wewe tena unamdhihaki. Sikupendezwa na hicho kitu kwa kweli.
Okay. Sasa upi mustakabali wa mapenzi yetu? Maana ile jana umeondoka umenuna kwa kifupi. Yaani jana nimekaa nawaza, sikujua kichwani mwako unawaza nini.
Kwanza samahani kwa hiki nitakachokwambia, sio kwamba nimekurupuka, hapana. Tony, mimi naona kabisa sitaweza kukupenda tena. Kila nikijaribu, sijui ni nini sababu, ila naona kabisa sina ule upendo kama wa mwanzo na wewe. Naomba tufanye chetu kimapenzi, tufunge hii ndoa, kila mmoja aendelee na maisha yake.
Je, mbona ghafla? Yaani umebadilika ghafla, umechange ghafla. Wewe na kuniambia leo sidhani kama unanipenda. Na safari yetu ishi hapa. Kisa nini yule jamaa? Nasha kuchanganya akili.
Yeye sio sababu, ni moyo wangu